Amen. Na tamani nikushirikishe kitu kimoja kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. Nadhani ni andiko ambalo mara kadhaa limekuwa likisoma sana, pengine pia na wewe umekuwa umelipitia andiko hili. Sasa nataka tukalitazame, kuna kitu hapa ambacho nikawa na kitafakari sana, kikanipa kuwaza sana. Natamani pia nawe upate kushiriki. Kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. Biblia inasema, mjua sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Mungu, lifanyike kuwa chakula juu ya roho zetu na nafsi zetu, e Bwana, ili Mungu tupate nguvu za kusonga mbele kiroho na katika kukujua sana wewe. Bwana Yesu, tunajitisha mbele za uso wako, mimi pamoja na msikilizaji huyu, e Bwana, tunajiweka mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Andiko linasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kitu gani ambacho nataka nikakisemea hapa? Nataka nizungumzie kwa ili neno amani. Amani. Amani hii ambayo inapatikana kwa kumjua sana Mungu. Kumjua sio kumjua tu, ila ni kumjua sana, kumjua zaidi, kumjua kwa kina, kumjua kwa undani, ndivyo inakuja hii amani. Hii ni amani ambayo unaweza ukapitia wakati, unaweza ukawa unapita kwenye wakati mgumu, kwenye vita kubwa, vita kali. Unaweza ukapita kwenye wakati mateso, maumivu, mwili unasulubiwa, unahangaishwa huku na huku, mambo hayaeleweki, lakini ndani, lakini kwa sababu ni kwa ajili ya Kristo, ndani unasikia amani. Na mtu wa jinsi hii, mtu wa jinsi hii ambaye anatembea na amani ya Mungu au anapitia vita kwa ajili ya Kristo, huyu mtu anakuwa na amani. Kwa hiyo unavyozidi kumjua Mungu sana, ndivyo amani inavyozidi kujua. Mfano mzuri, tuwatazame mitume. Tuwatazame mitume. Kuna maneno ambayo walikuwa wanayazungumza yanaonyesha kabisa kwamba anachokizungumza hiki hakitoki nje. Hii amani ndiyo ambayo Paulo anasema hivi katika kitabu cha Matendo, sura ya 13 na mstari sura ya 21 na tuanzie mstari wa 12, anasema, basi tuliposikia haya sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Hawa ni watu wanamshauri Paulo asiende Yerusalemu kwa sababu walijua tu akienda Paulo Yerusalemu kuna mambo mabaya yatakayompata. Sasa ona majibu ya Paulo, anasema hivi, ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Ina maana kumbe hawa wanamshauri asiende, Paulo anawaambia wanamvunja moyo. Anaendelea kusema, kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili tu, no, kwamba kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Hawa Paulo yuko tayari, sio kufungwa tu, no, yuko tayari. Na anachokisema hiki hakisemi mdomoni. Unajua kuna mtu kuwa anasema mdomoni tu, lakini ndani hakijajengeka kitu, hakijaumbika. Sasa Paulo anakizungumza kwamba mimi niko tayari tu. Ukitaka kujua kwamba Paulo alikuwa serious na anachokizungumza, ngoja tuone tena hapa. Paulo yule anazungumza katika Wafilipi sura ya 3 na tuanze na mstari wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Huyu mtu ameona uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Hivi unaona kitu hapa kwamba Paulo amemjua Kristo. Hakuna uzuri hakuna uzuri kama uzuri wa kumjua Kristo Yesu. Anaendelea kusema, Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo. Ona kitu cha ajabu hapa. Paulo anasema kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Yaani kwa ajili ya kumpata Kristo, kwa ajili ya kumpata Kristo amepata hasara juu ya yale ambayo aliyaona kuwa ni ya faida. Alipompata tu Kristo akapata hasara. Kumbe ukimpata Kristo, ukimjua kama anavyosema hapa kwamba nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kumbe katika kumjua Kristo kuna uzuri wa ajabu, uzuri wa ajabu kiasi kwamba anafika mahali anapanga kwenda Yerusalemu, alafu wale wanamzuia kwamba usiende Yerusalemu kwa sababu kuna mabaya. Alafu anawaambia kwamba mnafanya nini? Mbona mnanivunja moyo? Mnanikatisha tamaa? Mimi sio kufungwa tu, hata kufa niko radhi. Kumbe ndicho kitu ambacho hawa watu mitume walikuwa radhi hata kufungwa, walikuwa radhi hata kufanywa chochote, kuuawa, yani kwa lolote, ilikuwa ni liwalo na liwe. Kwa nini? Walikuwa wamemjua Kristo. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe ukimjua sana Mungu utakuwa na amani. Haijalishi unapita kwenye vita, haijalishi unapitia magumu, haijalishi umefukuzwa kazi, haijalishi wamekutangazia kukufukuza nyumbani, haijalishi wamekutangazia kukufukuza, yaani kukufanyia chochote, haijalishi. Lakini kwa sababu unaye Kristo, umemjua sana, yani haiwezi ikakusumbua. Kuna mtu unaweza ukajipima tu kwamba ni kwa kiasi gani, ni kwa kiasi gani una amani na Kristo hata katika mabaya. Tunaona Shadrach, ngoja nikuonyeshe pia hapa hawa watu. Kuna kitu hapa nikuonyeshe kitu cha ajabu pia hapa ambacho katika kutafakari nikawa ninawaza sana. Hebu tuone hapa kitabu cha Daniel sura ya 3 na tusome kuanzia mstari wa 16. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Yaani hata hawana haja ya kumjibu katika neno lile. Anaendelea kusema 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, yani kama Mungu sio kutuokoa, ujue e mfalme, yani kama Mungu sio kuwaokoa, wanasema hivi, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hivi unaiona hii amani ambayo Ayubu alikuwa anaizungumzia, kwamba hata kama unapitia kwenye wakati mgumu, lakini wakitangaza kwamba muache Yesu, mkane Yesu, hapo ndipo mrokole aliyeiva, hapo ndipo huwaga anaonekana ni kichaa. Mrokole aliyeiva lazima ugomvi uanzie hapo. Ndio kama hapa anasema kwamba yani sisi, ujue mfalme, sisi hatuko lazi kuabudu hiyo sanamu. Kama Mungu hawezi kutuokoa hapa, basi liwalo na liwe, sisi hatuko tayari. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maanake ukimjua sana Mungu, hata kama unapitia kwenye vita yoyote, hata kama unapita kwenye magumu ya namna yoyote. Tunaona ukiona Mungu anamwambia Ibrahimu mtoe Isaka, ni rahisi kusema Ibrahimu akamtoa Isaka, lakini ilikuwa ni process, haikuwa ni jambo jepesi. Halikuwa ni jambo jepesi. Ni mpaka unamuelewa huyo Mungu anayemzungumza. Ni mpaka unamjua ni Mungu gani. Muone Stefano. Stefano anapigwa mawe, mawe, mawe inadondoka kichwani, inadondoka kwenye mgongo, linakupiga mguu, linavunja mguu, alafu ametulia, hafi, ametulia. Alafu anasema Baba, wasamehe watu hawa, hawajui walitendalo, hawajui walitendalo. Anawaombea msamaha. Ni kitu gani ambacho kilichokuwa ndani ya hawa watu? Ni kitu gani? Na je, uhalisia wa Mkristo unatakiwa uweje? Je, ina maana kweli wokovu wa sasa umebadilika kweli? Umebadilika kwamba walikuwa ni wale ila sisi hapana? Nakwambia mtumishi wa Mungu kwamba kama hatuwezi kuipata hii amani, basi hatuwezi kumtumikia Mungu. Hatuwezi kumzalia Mungu matunda jinsi ipaswavyo.
katika dunia hii ya sasa, katika kizazi hiki cha sasa hivi, kama hatuwezi kuipata hii amani ambayo ina uwezo wa kutuvusha mahali popote. Wengi tunakimbilia kutafuta mazuri tu, kama alivyosema hapa kwamba ndivyo mema yatakavyokujilia. Unaweza ukatafuta kumjua Mungu ili upate mema, ni sawa, lakini tunatakiwa kumjua sana Mungu. Ngoja nikutazamishe kitu, tafsiri ya kumjua Mungu. Kwa nini hapa ametumia neno mjue? Kuna neno hapa mjue, tulitafakari hilo sana, alafu Mungu mjue. Tukisoma maandiko huku nyuma mara kadhaa maandiko utasikia Biblia inasema fulani akamjua Ibrahimu, akamjua mkewe, Adamu akamjua mkewe Hawa, wakapata mtoto. Tafsiri ya kumjua ni tafsiri kwamba yani mwanamke na mwanaume wakiungana, kile kitendo cha wanaungana mwanamke na mwanaume wanaungana, kinazaliwa kiumbe kimoja, sio wawili. Yani hawa ni wawili wamekutana, lakini kinakuja kutokea kitu kimoja, kiumbe kimoja, roho moja, baada ya vitu viwili kuungana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tafsiri ya Mungu sasa katika kumjua Mungu, sio kumfahamu juu juu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa mchungaji, Mungu wa mtu. Unatakiwa kumbe umjue Mungu, na kumjua huku ndo tafsiri hiyo. Watu wawili, mwanamke na mwanaume wanaungana, kinazaliwa kitu kimoja. Maana yake tumjue Mungu kiasi cha kwamba tusiwe wawili, tusiwe wawili, si unanielewa? Tusiwe wawili. Yaani mimi na Mungu tuwe ni kama sampuli moja, yani tuwe ni kitu kimoja. Yani anasema Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Yesu. Mungu ndani yetu na sisi ndani ya Mungu. Manake Mungu akiwa ndani yangu na mimi niko ndani yake. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Huko ndiko kumjua. Yaani hapo ndipo tamjua. Lakini nje ya hapo, nje ya kukaa ndani yake, hatuwezi kumjua wala amani hatuwezi kuwa nayo hii aliyokuwa anazungumzia hapa. Na vita itakapokuja, majaribu tu yatakapokuja yatatupiga. Wengi wanapigwa kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Tuna maneno mengi lakini hatuna Mungu ndani yetu. Yaani vita inapokuwa imekuja au majaribu yanapokuwa yamekuja au magumu mabaya yanapokuwa yametujia, tunakuwa na maneno mengi. Hatuna, tunakuwa tunajihami, hatujui tumwendeje Mungu, hatujui tuombeje, hatuzijui haki zetu, hatujui tunafanyaje, ila tunacho kusema, tunachokikumbuka ni Mungu nisaidie, ni Mungu nisaidie. Biblia anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Akisema leteni hoja zenye nguvu, ni kweli upeleke hoja zenye nguvu. La sivyo ukianza kulialia tu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha, Mungu nisaidie. Unasema tu Mungu nisaidie, maneno matupu. Maneno matupu. Shetani anachukua yale maneno anaenda kushtaki. Huyo mtu anaomba, ni kweli lakini mbona ni maneno mepesi tu, Mungu nisaidie, ambayo hata mpagani, hata mtu ambaye hamjui Mungu, hajaokoka, na yeye anayaomba yale maombi. Kwa hiyo wewe una kitu gani cha umemjua Mungu kiasi gani? Umemjua Mungu kiasi gani? Kadiri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo ambavyo unazidi kupata amani. Umepata fedha, hujapata fedha. Umevaa, hujavaa, amani unayo. Umetukanwa, hujatukanwa, amani unayo. Umeambiwa asante, hujaambiwa asante, amani unayo. Wakusapoti, wasikusapoti, amani unayo. Kwa sababu gani? Umemjua sana Mungu. Wengi, sikiliza mtumishi wa Mungu. Unajua watumishi wengi tunapata shida. Yaani watumishi wengi wamepigwa na adui sana. Kwa sababu gani? Ya kutokumjua sana. Hivi unajua akisema mjue sana, maana yake kumbe kuna kumjua kidogo sana. Kumbe kuna kumjua kwa wastani, kuna kumjua kwa chini, kuna kutokumjua kabisa. Ili unaingia kanisani ila humjui unayemtumikia. Unaweza ukaingia kanisa au unamtumikia Mungu unamjua kwa kiasi. Ukweli ni kwamba tunatofautiana, yaani level za kumjua Mungu tunatofautiana. Hatutakuja kulingana kwamba wote tuko lenki moja, no. Na hii inathibitishwa pale ambapo neno linasema kwamba wengine watang'aa kama jua, waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama jua. Wengine maana yake zitakuwepo lenki, huyu kama jua, huyu kama nyota, huyu kama.
Kutokana nini? Ni kutokana na jinsi tulivyomtumikia Mungu, tulivyomjua Mungu. Unajua, unavyozidi kumjua Mungu ndivyo uwezo wako kumtumikia Mungu utazidi kuongezeka. Hakuna kuongezea kumtumikia Mungu kama humjui. Unamtumikiaje Mungu ambaye humjui sasa? Manake utapigwa tu. Sasa basi, kumbe tunavyozidi kumjua Mungu ndivyo ambavyo mema yanavyozidi kutujilia. Hatutayapata mema nje ya kumjua sana Mungu. Hatutayapata yale ambayo tunayataka nje ya kumjua. Sio kumjua tu, kumjua sana. Nimekutolea mfano wa kumjua Mungu. Kumjua Mungu sio tu pashale pashale, yani unaenda tu, unajua unamtumikia Mungu ili mradi liende, ili mradi tu unatumika. Unaenda kanisani ili mradi unaenda, unaomba ili mradi unaomba. Yani huna hata sababu kwamba kwa nini unaomba. Kwa nini unaomba? Ukimjua Mungu unayemuomba utakuwa na adabu hata kwenye jinsi, hata jinsi ya kuomba utakuwa na adabu. Ukimjua Mungu unayemtumikia, hata jinsi ya kutoa sadaka kwako, sadaka zako zitabadilika kwa sababu unamjua. Nikamsikia ushuhuda kwamba Moses Kulola, najua wengi tunamfahamu. Moses Kulola alikuwa na uwezo, akipewa gari analipitishia kule kule, analigawa huko huko. Ni mfano. Sasa hiyo nayo inategemeana na level za kumjua Mungu. Umepata shilingi 50,000, umepata 500,000, ghafla anakuja mhitaji, muda ule ule tu unawaza, alafu wakati huo umeanza kuipigia bajeti ile sadaka ile fedha, unashangaa anakuja mhitaji, unafanyaje? Kwa sababu unamjua Mungu, unajua ilivyokuja, unajua vivyo hivyo hata kama nikiitoa ndivyo itakavyokuja na zaidi. Inategemea na jinsi ambavyo umemjua kiasi gani. Utakavyokuwa unaingia kumsifu Mungu, tukamsifu Mungu, utamsifu kulingana na jinsi ambavyo unavyomjua, na yeye Mungu ataonekana kwako kwa kiwango cha wewe unavyomjua. Yaani kwamba mnamsifu Mungu, mnamsifu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Unavyotamka hakuna Mungu kama wewe. Yaani unavyotamka tu hivyo hakuna Mungu kama wewe. Kama mpo watu 20 wote mko rohoni, kila mmoja anaanza kuvuta taswira, huyo Mungu, hakuna Mungu kama huyo, ni Mungu. Kwa unaanza kutofautiana, huyu ataonyeshwa hivi, huyu atamuona Mungu katika hivi, huyu atamuona Mungu katika viwango hivi. Na Mungu tunamuona kwa viwango tofauti tofauti, kama nilivyosema kwamba unavyomchukulia Mungu kwa ukubwa fulani atakuja vivyo hivyo, manake huo ndio uwezo wako wa wewe kumuelewa. Unavyomuimagine Mungu katika ukubwa fulani, ndivyo Mungu anakuja hivyo vivyo hivyo, hata zidi. Yani Mungu hatajifunua zaidi ya wewe unavyomuelewa. Unanielewa vizuri? Mungu hatajifunua, kwa sababu akijifunua zaidi ya wewe unavyomuelewa, utasema sio Mungu. Utasema sio Mungu. Kwa anakuja katika level zile. Asa anatushauri kwamba katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu, mjue sana, sio kidogo, mjue. Haijalishi jana umemjua kiasi gani, haijalishi leo Mungu amesema nawe kiasi gani, haijalishi juzi Mungu alisema nawe kiasi gani. No, unatakiwa kumjua tena tena, utafute, tafuta sana kumjua Mungu ili uwe na amani. Yani utaipata amani kwa kumjua sana Mungu. Chochote kitakachokuja, zoruba litakalokuja. Unajua kuna usije ukazane kwamba kwa kuwa tumemjua Mungu sasa mabaya hayapo. Kwa kuwa tumemjua Mungu tumeokoka sasa basi ndo matatizo yameisha. Hapana, yani kwa lugha, kwa upande mwingine ndo kwanza kabisa mabara ndo yameanza ndo umekaa sehemu yake sasa. Ndo umekaa sehemu yake. Kwa sababu maandiko yamesema mjapopita katika moto, moto hautawaunguza wala miali yake haitawateketeza. Mjapopita katika maji, maji hayatawagharikisha. Sasa kama hakuna maji, kama hakuna moto, hayo maandiko yapo ya nini sasa? Maana yake moto ndo hayo sasa, mabaraa yanakuja. Unapita kwenye wakati ambao ni mzito mwenyewe, ukiangalia mpaka unawaza hapa navukaje hapa. Huo ndio moto unakupima.
Unakupitia kwamba dhahabu ili iwe safi, dhahabu ili iwe safi lazima ipite kwenye moto. Kwa na sisi kama tunatarajia baadaye tuje tutokee tung'ae tuwe kama dhahabu, lazima tupitishwe katika moto. Kwa hiyo moto unaotupima ni kweli, ni moto kweli kweli. Kwa hiyo lazima tumjue sana, lazima tujue sana, tujue jinsi ya kupiga shetani adui yetu, tujue jinsi ya kuvuka, tujue jinsi ya kumuomba Mungu, tumjue yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu. Sasa hayo yote ni mpaka inategemea na wewe umemjuaje Mungu, umemjua Mungu kiasi gani. Unaweza ukawa unamshangaa kwamba watu sasa yani haamiliki kwa habari ya Mungu. Inategemeana Mungu ameumbika namna gani ndani yake. Na mtu mwingine ni ameokoka lakini anashangaa kwamba na haya nayo yapo. Ukimpa fundisho hili, funuo huu, na hilo nalo lipo. Nini? Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kuna kumjua chini, kuna kumjua juu, kwa hiyo the way unavyozidi kumjua ndivyo Mungu anavyozidi kujifunua kwako. Kwa hiyo mjue sana, tafuta kumjua sana Mungu, usilizike, soma sana neno. Katika kusoma sana neno ndipo Mungu anajifunua sana katika neno. Utaenda kuomba sawa, lakini Mungu atajifunua zaidi. Maombi yatakuwa na nguvu pale ambapo utakapoyaambatanisha na neno. Na neno, Mungu atajifunua. Unavyozidi kusoma neno, Mungu ndivyo anavyojifunua. Anavyozidi kujifunua sasa ndivyo unavyozidi kumjua. Unajua kuna tofauti hapa kwamba yani inatakiwa kwamba leo umshangae Mungu kwamba Mungu amejifunua kwa namna hii. Hakika huyu ni Mungu. Na kesho tena useme hakika huyu ni Mungu. Yani sio kwamba leo ni afadhali na jana, leo ni afadhali na jana. Inatakiwa leo umuone Mungu kwa viwango vya tofauti kuliko jana. Anasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza. Kwa hiyo kumbe leo inatakiwa iwe bora kuliko jana. Ukiona leo imekuwa dhaifu, jiulize nini, jiulize shida ni nini, na namna hiyo. Kwa hiyo tumjue sana Mungu, ndivyo ili tuwe na amani na mema yatatujia. Mungu akubariki sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili takatifu ambalo umeliachilia. Baba, endelea kutufundisha ili tuzidi kukujua sana, ndivyo mema yatakavyotujilia. Baba, hatuwezi kudai mema, hatuwezi kudai amani ikiwa hatujakujua sana. Nisaidie nikujue, msaidie mtumishi huyu ambaye.